Kuomba. Sasa wakati tunaendelea na ibada, ni muda mrefu hatuja experience tukio kama hilo, lakini wakati tunaanza nilisema jambo moja, nikasema kanisa tunatamani watu watumiwe na Roho Mtakatifu, kwamba kanisa tunatamani watu wajae Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho wanaweza wakavuruga ibada. Haleluya! Yaani kwa kiwango ambacho ibada inaweza ikabadilika vile ambavyo tumeipanga ikageuka. Ndio ilikuwa shauku yangu na ni shauku yangu. Haleluya. Na ndio maana hata kama tumepanga tunaanza na hiki na hiki, ila Roho Mtakatifu tukisha sense, tukisha hisi uwepo wake, tuna surrender. Haleluya. Sasa wakati tuko pale tunaendelea na ibada, tumejitahidi, tumeimba, wako vizuri kucheza, lakini akawa amekuja madhabahuni, ameinama madhabahuni. Wakati yuko pale madhabahuni anahangaika, anahangaika pale, anajaribu, anakwenda ananena kwa lugha, lakini ni mtu ambaye anahangaika. Nikawa nimeshajua ni moja kati ya alama tutajifunza hapa kwamba hii ni alama Roho Mtakatifu anataka, kuna jambo Mungu anataka kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati umeendelea, nikamwambia kanisa, nyamaza kimya, naomba tutulie kimya.
Amen.
Tukawa tumetulia kimya pale kwamba Bwana, tuko tayari, unaweza kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya muda ndio akaanza kuzungumza. Huwa ni kwamba iko control, mtu akiwa ndio anakuwa tu, kuna namna tunailea katika hayo mazingira, lakini tunairuhusu, tunaifungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kunena, kuna vitu fulani akaanza kunena kwa kanisa. Alipoanza kunena namna ile kwa kanisa, kuna watu walikuwa wamekaa huko, kile kitu anazungumza akaanza kutamka kwa habari ya hali zao, kwa habari ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wakaanza kuja mbele kwa sababu kuna kitu Mungu anasema kupitia mtu huyu. Haleluya. Kwa mtu si kwa sababu amehubiriwa, ila kwa sababu Roho Mtakatifu amefunua kitu fulani. Haleluya. So tunapozungumza Roho Mtakatifu, tunazungumza kwa habari ya mafumbo, vitu fulani ambavyo vimejificha kwa namna ya kawaida haviwezi vikaonekana, anavifumbua.
Amen.
Kuna mtu ataanza kuambiwa wewe hapana, hapo ulipo, ataanza kupimwa, nafsi yake inaanza kwa hapana, nafsi yako hapa ilipokutakiwa kuwa hapa. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka uwepo. Kuna namna anaanza kufunua, kuna hiki na hiki ambacho katika hiki kinakuchelewesha. Haleluya. Hebu sema ninamtamani Roho Mtakatifu.
Namtamani Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Mara nyingi tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Sitaielezea sana kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu, kwamba yuko Mungu Baba, Mungu Mwana, ndipo anakuja Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu anayepatikana katika ule utatu mtakatifu. Kwa hiyo na siku ile nafikiri nilieleza kwa vitendo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu anakumbuka kile kitendo nilijaribu kudemonstrate ama kuonyesha kwa kitendo? Tunakumbuka vizuri kutofautisha kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia kuna watu wanachanganya akiwa kwenye maombi, akiwa kanisani namna hii, anachanganya. Anaona sasa kanisani wanafundisha Mungu Baba, alafu wanafundisha tena Mungu Mwana, alafu tena wanafundisha Mungu Roho Mtakatifu. Sasa akiwa kwenye maombi anakuwa anachanganya. Nikamwambia hata mimi ilishawahi kunisumbua wakati ndio nimeokoka. Nilikuwa nikiwa kwenye maombi wakati naanza kuomba, Mungu Baba, naomba unisaidie, naomba. Lakini nafika mahali nasema mbona nimemsahau Yesu? Haleluya. Kwamba mbona Mungu Baba nimempendelea, narudi kwa Yesu. Yesu, wewe ndio umekufa msalabani. Hao wengine Mungu Baba na Mungu Mwana wapo, ila sisi tunakujua kwa jina lako. Haleluya.
Amen.
Anatoka baadaye na anaanza kusema, lakini nimemsema sana Yesu. Nasikia kuna Roho Mtakatifu. Sasa Roho, hebu ngoja ni balance tena mzani. Naanza tena, Mungu Roho Mtakatifu na wewe umo, sio kwamba nimekusahau, na wewe ni katikati yao. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nakuwa sielewi kwamba labda ninaanzaje, hawa ni watofautishaji ili wasinilaumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi sana kuwa ni mpendo haelewi kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanatendaje kazi. Nakumbuka siku ile nikachukua kiti, si ndio? Nikachukua kiti ili nikueleze vizuri kwamba Mungu Baba ni yule amekaa kwenye kiti cha enzi ambaye anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Anasema naye neno alikuweko kwa Mungu. Anasema huyo neno alikuwa Mungu mwenyewe. Anasema na pasipo huyo, anasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kisoma katika ile Yohana 1, kianza ile Yohana 1:1 pale. Sasa nikaanza kueleza Mungu Baba anakaa pale kwenye kiti cha enzi, lakini ile sauti anayoituma Anayoituma kwenye uumbaji ni yule Roho, ni yule Yesu Kristo, ndiye ile sauti, neno la Mungu. Lakini Roho Mtakatifu ni ule utendaji ambaye anakuwa amekaa kwenye utendaji. Ndio maana tukisoma maandiko katika ile Mwanzo 1 ule mstari wa 2, anasema kwamba nchi, anaelezea ilikuwa utupu, ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema na roho ya Bwana ikatulia juu ya vilindi vya nini?